Na mtazamaji wa Manara TV, hapa ni katika dimba la KMC Mwenge. Mechi imemalizika Young Africans dhidi ya Mashujaa na matokeo ni 3-2, na kama unavyoona mashabiki moja moja ikiwa anatoka ndani ya dimba hili la KMC, na kila mmoja akiwa na hali fulani hivi, akiwa na hali fulani ya kiunyonge kwa mbali, lakini ndio hivyo tena, alama tatu zimepatikana katika uwanja huu. Sasa tuzungumze na shabiki hapa. Bwana kaka, mambo vipi?
Safi kabisa ise.
Mzima kabisa.
Kabisa.
Mmeshinda, lakini kama kila mmoja anaonekana kama hana furaha hivi.
Hamna, mechi ya leo kama unavyoona ilikuwa ni nzuri. Mojawapo ya makosa yametokea, wametuadhibu goli 2 lakini pointi 3 tumeondoka nazo.
Stori kubwa ni Prince Dube leo amekwenda kambani chuma tatu. Unafikiri kwamba nini ambacho kimesababisha leo Dube kufunga hizo goli tatu?
Dube kama kawaida yake ni mtu wa magoli. Asipofunga anaumia. Kwa hiyo anajaribu kubadilisha yale makosa anayofanya kuyaleta katika faida. Na faida yake ndio kama hii tumeona leo amefunga goli 3 zimeingia kambani. Tutegemee tena mechi inayokuja tuone mambo mengine yanavyobadilika.
Maombi yamesaidia.
Yamesaidia sana, maombi yamesaidia. Kwa kweli tumefunga, tumeomba na maombi yamesaidia.
Na kuhama uwanja wa Chamazi Complex na kuja hapa pia imesababisha Young Africans leo kushinda.
Ni moja wapo ya ushindi kwa sababu mpira una mambo mengi. Kwa sababu mpira una mambo mengi, lazima ucheze nje na ndani. Sisi tumecheza nje, tumeona haiwezekani, sasa hivi tupo ndani. Ndio.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Nicodemus.
Kutokea wapi?
Mimi natokea Goba.
Bwana, hongera na safari njema.
Haina shida babu.
Ni shabiki huyo wa Young Africans, umesikia akizungumza hapa baada ya Young Africans kushinda. Tunazungumza na shabiki mwingine atuambie nini ambacho leo kimetokea. Oya, mambo vipi bro? Kaka Joe. Bwana, inakuwaje mzee?
Bwana fresh.
Shwari kabisa.
Fresh.
Hongera.
Asante.
Papatu papatu sana.
Hamna, wewe umeona leo ilivyokuwa. Ngoma tuliimiliki. Leo mpira tuliumiliki, vijana walitulia. Nimetoka na furaha 100% mwanangu. Sina shaka. Yeah.
Ushindi wa leo una maana gani kwa wana Yanga wote lakini pia kwako pia?
Ushindi wa leo kwanza niwaambie wana Yanga wenzangu wote, tuwe na subira, timu ni nzuri na timu inaendelea kufanya vizuri kama tulivyo tulivyo siku za nyuma, na kuanzia leo na kuendelea, full raha, full burudani, timu imerudi. Dube amemwona. Alokuwa amempiga pini, watu tumechanga michango yetu, tumeenda kwa babu, pini tumeitoa. Dube atafunga sana, kwanza atafunga sana na atafunga sana.
Furaha yako ni kwa sababu ya Dube leo.
Dube leo bwana kiukweli, nimesahau machungu yote yaliyopita. Kabisa kabisa.
Walikuwa wanarudisha leo lakini.
Unajua kwa mfano kama bao la pili. Bao la pili nilopata, sasa siwezi kumlaumu golikipa. Upande alikuwa amekaa, jua alikuwa anapiga kwenye macho. Huo mpira ulikuwa sawa sawa jua, ndio maana mpira umemchanganya ameingia golini, lakini golikipa ni mzuri, siwezi kumpa lawama zozote zile.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Kasim Ng'ombo.
Bwana, hongera sana.
Asante sana.
Kaka, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Shabiki wa hujavaa jezi.
Yanga. Hakika sema najua ni muhimu, najua ni muhimu.
Jezi muhimu sana. Sawa, sawa, mmeshinda leo. Hongera.
Asante sana.
Una neno lipi leo kwa mashabiki na wanachama wote wa Yanga?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi ambao tumeupata. Kitu kingine ni kwamba safari ndio imeanza. Tulichokuwa tunakisubiri ni kuona namna gani wachezaji wanarudisha ile hali ya upambanaji uwanjani. Yaani fighting spirit ndio ambacho kitu kilikuwa kina miss kwenye timu yetu. Yeah. Lakini siku ya leo tunaona kuna baadhi ya wachezaji wameanza kuwa na recovering, wanakuja wanacheza, wanagusa, wanachia, tunaona Mungu anasaidia. Lakini ukirudi katika hali ya namna ambavyo golikipa alivyocheza, binafsi kwa upande wangu ni mshabiki, lakini siwezi kufumbia macho makosa ambayo madogo madogo yanatokea. Tumefungwa magoli ambayo ni Samuel ndogo ndogo ambazo ndio zimesababisha tufungwe. Catch up ya golikipa si nzuri. Aongeze jitihada, tunamwamini yuko kwenye timu kubwa, aachane na pressure, aache kusikiza maneno ya watu. Tunajua ana uwezo mkubwa. Mpaka kutoka Ihefu kuja Yanga tunaamini yule ni good player, yule ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kwa upande wake aondoe pressure, anaweza kufanya mambo makubwa. Ndio maana akawa yuko pale. Ajue majukumu yake ni yapi. Yaani visingizio vya kwamba jua kuchoma sio kesi. Mbona mwenzie amedaka? Mbona wengine wanacheza? Sisi tunamwamini yalotokea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Musa.
Safari njema.
Amen.
Asante.